Mtoto alikuwa akijulikana kama Abbas Jelas mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Lemba, alifariki dunia. Mtoto huyu aliondoka nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo mbuzi, lakini akiwa kule malishoni aliweza kuokota bomu. Mtoto huyo alivyookota bomu lile hakujua athari zake, kwa hiyo alianza kulichezea. Alichezea na baadaye akaondoka na mbuzi wake akiwa anaelekea nyumbani kwao. Akiwa njiani, basi bomu hilo liliweza kumlipukia na kumjeruhi kichwani na tumboni, na marehemu aliweza kufariki dunia papo hapo. Baada ya tukio hili kufikishwa kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, jeshi la wananchi walifika eneo la tukio ambapo waliweza kukagua na kubaini kwamba lile lilikuwa ni bomu la kurusha kwa mkono. Bomu hilo inaonekana limefika maeneo yale kwa sababu ukanda ule ulikuwa ni ukanda wa raia wa Burundi waliokuwa ni waasi ambao walikuwa wanaishi kambi ya Mtabila. Kwa hiyo walikuwa wakipita maeneo yale mara kwa mara usiku, na yawezekana ndio waliweza kudondosha bomu hilo ambalo limeleta madhara hayo kwa mtoto huyo jana.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.